Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo tunaenda kutafakari ujumbe unaosema makusudi ya Mungu hayazuiliki. Tuombe. Mungu, ninakushukuru kwa sababu ni mwema. Tunapoanza, anza nasi na msikilizaji wangu ili neno limfae, limsaidie katika maisha yake yote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ukisoma Biblia inaonyesha jinsi gani ambavyo Ayubu alipita kwenye mambo magumu sana, na hakuna asiyejua maisha ya Ayubu. Ukisoma Ayubu 42 mstari wa kwanza inasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa yawaweza kufanya mambo yote, na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Ni nani huyu afichaye mashauri bila maarifa? Kwa maana nimesema maneno nisiyofahamu na mambo ya ajabu ya kunishinda mimi nisiyoyajua. Kwa hiyo unaona jinsi gani ambavyo Ayubu alipita kwenye mambo mengi na magumu. Siku ya leo nikutie moyo kwamba kama Ayubu alipita kwenye magumu na bado Mungu alikuwa pamoja naye. Na ndiyo maana kwenye mstari wa pili anasema ya kuwa makusudi ya Mungu hayazuiliki. Hata kama umepita kwenye magumu, hata kama umepita kwenye changamoto ya hali ya juu, hata kama kuna mahali ndugu wamekuacha, hata kama kuna mahali watu wamekutenga, hata kama kuna mahali uliyemfahamu wa karibu na wewe ameachana na wewe, amekuwa kando, makusudi ya Mungu hawezi kuzuia. Na hata kama kuna mahali unatamani kuona Mungu akutendee, bado Mungu anatenda kwa ajili yako. Hata kama unapitia maumivu makali, lakini makusudi ambayo Mungu aliyapanga kwa ajili yako usoni, Mungu atakutendea. Ukisoma kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11 na 13 inasema, kwa maana mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho. Mungu anazungumza na wana wa Israeli waliokuwa kwenye magumu, walikuwa kwenye changamoto, lakini Mungu alizungumza na Yeremia akamwambia wapashe habari hizi ya kwamba nawawazia mema. Kwa hiyo hata kama walikuwa wanapita kwenye magumu, lakini Mungu alikuwa anawawazia mema. Asubuhi ya leo, anza na Mungu kujua na kuwazia mema. Jambo lingine ni kwamba Mungu analiangalia neno lake akalitimiza. Ukisoma Yeremia 1:12, Mungu anasema naliangalia neno langu nilitimiza. Kwa hiyo siku ya leo, asubuhi ya leo, neno la Mungu litatimia kwako. Ni wewe kumkumbusha kwamba Mungu, ni kweli nimepita huku nilipo, na sasa nakutegemea wewe, na kuangalia wewe peke yako, na kutazama wewe. Naomba unisaidie. Mungu hatakuacha. Nikutie moyo mpendwa, popote ulipo, makusudi ya Mungu hayazuiliki kwenye maisha yako. Hata kama atakutupa kama kiboksi, hata kama atakutupa nje kwenye familia, hata kama atakufuta kwenye ukoo wao, hata kama atakufuta kwenye jamii, hata kama atakufuta katikati ya jamii ulionayo, hata kama ni kazini kwako, lakini makusudi yake yatakuja kutimia kwako katika jina la Yesu. Na tuombe. Mungu, naomba umbariki mtazamaji wangu anayesikiliza ujumbe huu. Haijalishi kwamba napitia kwenye magumu, lakini neno lako halizuiliki. Neno lako ulilopanga kwake likatimia. Kama ni kwenye uhitaji wa aina yoyote, naomba ukamtetee. Ninaomba Mungu nikiamini kwamba unaenda kumtendea jambo kwa tofauti, nami naloamini kwamba hautamwacha. Mnyoshee mkono wako ee Yesu, ukamtendee mema asubuhi ya leo. Anapoenda huko aone uwepesi, palipokuwa na giza aone nuru, palipokuwa haiwezekani pakawezekana, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu siku ya kesho.